Na tukiachana na ya mkasa huo wa moto, Rais Ruto ametangaza mipango ya kuondolea ushuru Wakenya wanaopokea mshahara wa hadi shilingi 30,000 katika hatua inayodhamiriwa kuwapunguzia mzigo Wakenya huku gharama ya maisha ikiendelea kuwazonga wengi. Akihutubia makala 23 ya maombi ya kitaifa iliyoandaliwa na bunge jijini Nairobi, kiongozi wa taifa alisema pendekezo hilo endapo litapitishwa bungeni litasababisha nakisi ya shilingi bilioni 40 katika mapato ya taifa, lakini serikali itatafuta mbinu bunifu za kufadhili miradi ya maendeleo bila kuwarundikizia mzigo Wakenya wa mapato ya chini.
Makala ya 23 ya maombi ya kitaifa yaliwaleta pamoja viongozi wa kisiasa, mabalozi, makasisi pamoja na maafisa wakuu serikalini chini ya kauli mbiu ya msamaha na maridhiano. Mbali na maombi ya kitaifa na miito ya umoja, Rais William Ruto alitumia fursa hiyo kuzindua kile huenda kikawa afueni kubwa ya kiuchumi kwa Wakenya wanaopokea mapato ya chini.
That category should be moved to anybody who is earning 30,000 and less. They will not pay any taxes. Because we're beginning to think, plan, innovate differently.
Kiongozi wa taifa alitangaza kuwa serikali inaandaa pendekezo la kutowatoza ushuru wanaopata mshahara wa hadi shilingi 30,000.
The Treasury came back, some people there in the Treasury came back and said, "Oh, Mr. President, this is going to be very big. It's going to cost us 40 billion shillings in this budget." I told them, "Let's do it."
Rais Ruto aidha alisema utawala wake sasa unaangazia mbinu mbadala na bunifu za kufadhili miradi ya maendeleo bila ya kuwatoza ushuru raia. Kadhalika alitetea utendakazi wa kiuchumi wa serikali akitaja ufanisi ulioafikiwa katika utekelezaji wa mradi wa nyumba za gharama nafuu na mpango wa afya kwa wote UHC. Vilevile alitetea mikakati iliyowekwa hivi majuzi na serikali kwenye sekta ya mafuta.
Today, the Kenya government is subsidizing fuel. The actual price of diesel should be 273. It is 232. We're subsidizing 40 plus shillings for every liter. We've spent 28 billion shillings in the last 2 months. And we've done it with prudence.
Wakati huo huo, Rais William Ruto aliwahakikishia Wakenya kwamba uchaguzi mkuu utaandaliwa kwa amani licha ya kupanda kwa joto la kisiasa humu nchini.
And we are going to have elections. And they will be peaceful. And there will be no violence. Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will. Kama Mungu ameamua vingine, that's what will happen. And we will move on as a country. Yes. So relax. Kuna problem.
Matamshi ya Rais Ruto yalijiri huku viongozi waliohudhuria hafla hiyo wakitoa wito wa kuvumiliana, kujiepusha na ghasia pamoja na uhuni wa kisiasa na kukumbatia maridhiano kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Political competition should never be enmity. It should just be but competition. Because when we finish competing, we have a country to look after.
President Ruto was the opponent of my brother in the last elections. I never ever dreamt that I will ever sit down with him across the table because I believed, maybe wrongly, that he stole our elections. But today we are together in a broad-based government.
Ben Chumba, Darubini.